Taarifa kutoka Korea Kaskazini kule kwa Kim Jong Un, tunaambiwa kwamba nchi hiyo imefungua tena utalii baada ya miaka 5 iliyopita. Korea Kaskazini itafungua tena jiji moja kwa watalii wa kigeni mnamo mwezi Disemba mwaka huu baada ya karibu miaka 5 ya kufungwa kwa mipaka kwa sababu ya janga la COVID-19. Watu wawili wanaosimamia utalii nchini China wametangaza kuwa hivi karibuni watalii wataruhusiwa kuzuru katika mji wa kaskazini mwa milima ya Simione. Korea Kaskazini iliyojitenga ilijifungia mwanzoni mwa janga hili mapema mwa mwaka wa 2020 na ilianza kulegeza masharti katikati ya mwaka jana pale. Wanasema kufungwa kwa mpaka pia kumesitisha uagizwaji wa bidhaa muhimu na kusababisha uhaba wa chakula ambao ulikuwa ni mbaya zaidi kwa sababu ya vikwazo vya kimataifa vilivyowekwa kutokana na mpango wa nyuklia wa nchi hiyo. Na wakati hayo yakiwa yanaendelea, tunaambiwa kwamba takribani wasichana milioni 1.4 wamenyimwa fursa ya elimu ya sekondari nchini Afghanistan tangu utawala wa Talibani uliporejea madarakani mwaka wa 2021, hatua ambayo inaweza kuweka hatarini kizazi kijacho katika nchi hiyo. Kulingana na shirika la elimu, sayansi pamoja na utamaduni wa Umoja wa Mataifa UNESCO, wanasema idadi ya wasichana wanaokwenda shule ya msingi pia imepungua. Wakati hii anakuambia eneo leo utawala wa Taliban unafikisha miaka 3 madarakani. Shirika hilo limesema kwamba wasichana takriban milioni 2.5 waliozuiliwa haki ya kupata elimu wanawakilisha asilimia 80 ya wasichana walio katika umri wa kusoma kwenye taifa hilo ambalo wanawake wanakabiliwa na vizuizi vikali sana. Afghanistan ndio taifa pekee ulimwenguni lililowazuia wasichana pamoja na wanawake kusoma sekondari na vyuo vikuu.